Mapato. Umesikia hapa taarifa. Watu wanadaiwa, posti zinadaiwa. Na mwaka jana kuna watu tuliwaweka mpaka ndani kulipa pesa hizi ambazo wanasema wamekula pesa mbichi. Na tulitoa onyo kwamba hatutaki tena kusikia kuna habari ya watu kula pesa mbichi. Na kwa sasa serikali imeamua kupitia taasisi yetu ya TAKUKURU, hatutakuwa tena tunawabembeleza kuja kuleta fedha kurudisha. Tunawapeleka mahakamani. Na tayari kuna watendaji 7 mafaili yameiva, watapelekwa mahakamani ili mchezo huu wa kula pesa ya serikali ukome. Na lazima wajue ukienda mahakamani kwa ushahidi huu wa posi utafungwa na utapoteza kazi. Kwa hiyo wale ambao wanadaiwa mna muda mchache sana wa kurejesha hizo fedha. Ikifika wakati mimi sasa nikachukua hayo majina nikapeleka TAKUKURU, maana yake sio swala tena la kukubembeleza kurudisha pesa. Ni swala la kisheria, kwa sababu kila pesa ya serikali unatakiwa ushughulikiwe kisheria. Huu utaratibu tunaofanya kuanza kubembelezana kurudisha, mtu anarudisha kidogo kidogo, sio utaratibu wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa kata mkawaambie na watendaji wa vijiji. Sasa hivi hakuna masuala ya kurudisha pesa. Sasa hivi tutakufunga na utapoteza kazi. Kuna watu chungu nzima wako barabarani huko wanatembea na vyeti wanatafuta kazi. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti hutasita kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu ambao hawana maadili. Kwa hiyo kwenye eneo hili la mapato nisisitize sana, watendaji mkawaambie na wenzenu wale ambao mmewacha kwenye vijiji walipe hizi fedha ndani ya muda mfupi ujao, zote zile wanazodaiwa. Mimi nitakapochukua hiyo taarifa sasa ni swala la mahakamani tena, sio swala la kwenda kubembelezana kulipa.